Yes, uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam ndipo mahala ambapo leo shughuli ya burudani ya ligi ya soka ya NBC Tanzania Bara inafanyika hapa. Unaweza ukashuhudia hili ndio dimba lenyewe, mahala ambapo mechi hii inapigwa, na kumbuka kwamba ni mechi baina ya Simba Sports dhidi ya Kagera Sugar kutokea kule mkoani Kagera, na mechi ambayo ilipita ya mkondo wa kwanza, mpambano uliweza kumalizika kwa mnyama Simba kupoteza bao 1-0. Na katika michezo mitano ya ana kwa ana, kwa maana ya head to head ile ambayo wamekutana, Kagera Sugar ni mchezo mmoja tu wa raundi iliyopita ambao alifanikiwa kushinda, akishinda bao 1-0, lakini michezo mingine akipoteza, na kupoteza huko basi mnyama alikuwa anaiandika clean sheet, kwa maana bila ya kuruhusu bao. Na kuelekea mechi hii, kumbuka kwamba namna ambavyo msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara unaonekana, Simba anakamata nafasi ya pili akiwa na alama zake 46, akiwa ameshinda jumla ya michezo 13 na kutoka sare michezo 7, huku michezo miwili pekee akiwa ameipoteza. Kwa hivyo anahitaji ushindi kwa ajili ya kuweza kujisogeza kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa NBC Premier League. Na wakati huo pia kumbuka kwamba Kagera Sugar ambao ndio wanapambana nao wenyewe wako katika nafasi ya 7 ya msimamo baada ya michezo 22, wana alama 29. Si haba, lakini changamoto ni utofauti wa alama baina yao na timu ambayo iko juu na chini yao. Hicho ndicho ambacho namna ambavyo hali ilivyo na kwenye hali ya kikosi, lakini vile vile pia matokeo yale ambayo yamekuwa yakitokea baina ya miamba hii miwili pale ambapo wamekuwa wakikutana na msimamo wa ligi. Na hivyo ndivyo ambavyo sasa hali ilivyo nje ya uwanja. Unaweza ukaona namna ambavyo getini hapo utulivu umekuwa mkubwa, lakini upande wa geti D ambako pia mashabiki wanatumia kuingia uwanjani bado hawajaonekana mashabiki ambao tayari wameshaanza kuingia, lakini wapo wachache ambao wanapita. Unaweza ukaona mashabiki hao wa Simba tayari mapema tuna wao wakiwa wanaratibu ama kutengeneza mazingira waweze kuona namna gani wataweza kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Lakini shughuli za nje ya uwanja kama kawaida tayari zimekwisha anza. Unaweza kushuhudia hapo jezi za Simba Sports Club zikiwa zinapepea tayari kabisa, kama ambavyo unafahamu Vunja Bei wamezitengeneza, kwa hiyo zinapepea hapo na tayari kabisa kwa mashabiki wanaokuja uwanjani waweze kuzinunua, na wanapoingia uwanjani basi wao wametinga uzi wao wa mnyama, mambo maridadi. Lakini pia za wananchi nazo zipo kama ambavyo unashuhudia upande huu wa pili pia jezi za Yanga na zenyewe zipo, na hiyo ndivyo ambavyo hali ya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam ilivyo kwa sasa. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo, na mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, na nikufahamishe tu kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa maswala ya ulinzi. Lakini vile vile pia kumbuka tunao Robi Sportswear ambao hawa ni wauzaji wa viatu vikali vya aina zote na raba pia, na tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Mnyama yuko nyumbani leo, kwa hiyo ukipita maduka ya Vunja Bei unapata jezi yako, mambo yanakuwa bomba. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao pia IKEA Technology, wauzaji wa kompyuta na laptop, lakini pia ukihitaji ushauri wa maswala na vifaa vya kompyuta unaona IKEA Technology wanaopatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, na wanatazamana na Total Petrol Station. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.